Jamani, habari zenu? Asanteni sana kwa kuja, na naona kama kinaanza aje ishakianzisha, ila cha msingi ni kwamba tumepata challenge wote, na kama mnavyojua corona imeattack kila mtu, wa juu na wa chini, hata aliyejificha pia akapigwa na corona. Plani zetu zilikuwa ni kubwa sana kipindi hichi, mwaka huu tuliplan target kubwa sana ambayo wote mngeiona, sisi wenyewe tungefurahi, hata serikali vile vile ingekuwa imefurahia jambo ambalo tumepanga kulifanya, lakini hatukuishia hapo. Baada ya sisi kuona kwamba hatutoweza kufanya Nifuate event mwaka huu, ilibidi sisi kama Sama Kiba Foundation tukishirikiana na ASAS waliweza kutubeba katika usaidizi wa kutoa PPE ambazo tuliweza kuzisambaza tukazikabidhi katika kituo cha habari cha Clouds FM, ambao tuliweza kuwapa madokta ambao wanahudumia wagonjwa wa corona ambao walikuwa wameathirika. Kwa hivyo tuliona tuchangie sisi kama sisi kutokana na tulikuwa tunajua kabisa this year hatutoweza kufanya Nifuate event. Ndio maana ukaona sisi tuliweza kufanya kama sisi na tukashirikiana na ASAS kugawa hivyo vifaa. Lakini serikali yetu tungependa kuishukuru sana, nishukuru serikali kwa upambanaji na wananchi vile vile kwa kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kuitokomeza corona ndani ya Tanzania. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, inawezekana tukishirikiana na dunia kwa umoja tumeweza kushirikiana, basi tupongezane katika hilo na tukaweza kufanikiwa kwa muda huu. Naweza kusema muda mchache kwa sababu haikuwa sana hivyo, umeelewa? Ila watu wanafanya shughuli zao za kama kawaida na sasa hivi na mambo mengi yanaenda vile vile kama ilivyokuwa before. So yeah, tukasema basi tukawa tuna time. Unapokuwa na nia, kikitokea kitu chochote kile unaweza kupambana nacho, kikitoa unaweza kukadili nacho vivyo na ukaendelea na mambo yako. Tukaona tusife nguvu. Najua sisi Watanzania wametoka katika upweke, tumekaa katika mambo ya corona lockdown tulikuwepo, lakini ikaja ikatoka, still watu bado hawajachanganya katika yale maisha ya kawaida. Lakini tukasema basi poa, wacha tufanye, unaonaje tukiendelea na hili swala. Sisi kama sisi tukakaa tukasema tuendelee na Nifuate, watu waweze kufarijika pia zaidi, kuendelea kupata burudani ya mpira. Kikubwa zaidi ni burudani. Umeona? Inapopatikana burudani yenyewe ya mpira watu enjoy. Kwa hiyo utakapokuja utakuwa umechangia sisi, umechangia na wewe mchango wako na kutuwezesha sisi kwenda kuweza kuwatimizia wale wenye uhitaji. Na sasa hivi kama alivyoelezea Haji hapa kwamba sasa hivi tutafocus na elimu, kutokana na vile vile jambo letu limekuwa lenye kuonekana sana, na Wizara ya Elimu imetuona na wakasema kwamba sasa hivi tutashirikiana nao, tutakwenda kufanya nao hii shughuli, na wametushika mkono moja kwa moja. Niwashukuru sana kwa kweli. Ila vile vile ningependa kuzidi kugusia katika upande mwingine wa burudani. Burudani bwana, katika mitandao ya kijamii Bwana Samatta aliposti picha kwamba msimu wa kwanza ngapi?
Tatu.
Jibu
Walikuwa
3-1.
mwenyewe.
wana kumbukumbu. Ilikuwa 3-1 au 4-1?
4
4-2. Mbona bwana kumbukumbu?
Msizidishe, acheni uongo, msizidishe.
Ah, so mimi.
Ilikuwa 3-2.
4 2 4 4
Ah ah.
Ndio.
4 2.
Zilikuwa
Sawa. Wacha tuifanye hivi.
7.
Mwaka juzi.
Sasa umezidi sasa.
Ah, basi basi basi.
Sasa umezidi.
Ehe.
Kwa hiyo msimu wa pili kaja 6, si ndio? Ni wanafiki sana. Okay, sawa. Msimu wa pili kaja 6 fulani hivi, eh? 6. Na lakini 6 zizi zilikuja kutokana na ubadhirifu, hujuma.
Hujuma ipi sasa hapo unaharibu?
No, haya kuhusu kwa uchezeshi wewe.
Nani uchezesha?
E bana, jamaa
Refa
Refa ndio aitwa hujuma.
analalamika kwamba refa alikuwa anamnyonya.
jamani.
Mimi nimemwachia, nimemwambia amchukue mdogo wake Abdu achezeshe mechi ya tarehe 8 alafu ashinde.
Refa alikuwa anyonyi wewe. Turekebishe.
Tuone baada ya tarehe 8 kama kweli anaweza kushinda.
Okay, sawa. Tunaamini kwamba na inajulikana kwamba mpira ni mchezo wa matokeo. Ni Kweli, na kitakachoandikwa na refa, atakachoamua refa ndio hicho hicho. Lakini vile vile tulikuwa na Azam. Azam walikuwa wanaonesha. Umeona bwana?
Kwa hiyo ikawaje?
Sisi tumerudia rudia sana ile yani offside tatu. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa draw. Tatu ukitoa tatu, sita ukitoa tatu inabaki ngapi? Offside zote tatu jamani, za nini hizo Samatta? Na safari hii tumekubaliana kwamba hatuwezi kuwalaumu waamuzi, hatuwezi kuwalaumu waamuzi, ila usifanye figisu tena hapa Bongo.
Abdu achezeshe
Ukimtamanisha mtu kidogo tu mtu anaweza kulaza wengine. Sisi tuna uchungu, na mimi kama nimebeba mioyo na lawama za team Kiba, wako wengi sana.
wapenzi
This time haiwezekani jamani. Kwani kuna team Kiba hapa? Waandishi wa habari wapo hapa? Wapo eh? Mtakubali tufungwe this time? Haiwezekani. Umeona bwana?
Sasa kama timu una unafanyaje?
Timu ninayo. Sema figisu. Ule mkono ukiwa mrefu sana ndio unaweza ukashinda. Usifanye hivyo mzee baba.
Sasa nani anafanya hivyo?
Basi ni hivyo, mimi nakwambia tu.
Baya
Tumeelewana. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba this time tumejipanga vizuri na hatuwezi kukubali. Tuombe tushirikiane kwa pamoja.
kufungwa na nani?
Mimi nazungumza na watu wangu sasa hivi.
Sasa ushirikiane vipi?
Mimi nazungumza na team Kiba.
Haya,
Tushirikiane kwa pamoja kwamba inatosha.
kwanza uwaambie watu wote kwamba wewe ndo unaandaa referee sasa hivi.
Inatosha kwa hujuma ambayo
Waambie kabisa marefa wako.
Waambie kabisa kwanza referee ni nani?
basi wacha niwaambie kwanza kwamba misimu miwili yote, sio tulia kwanza, tulia.
Ngoja ngoja ngoja, referee ni nani?
Na ndio tusubiri sasa.
Kwa sababu mpaka dakika hii sijatajiwa referee ni nani na simjui, lakini jamaa ananiambia kwamba
Na ndio nakutajia.
Mtaje.
yeye refa anamfahamu sijui nini. Kwa hiyo tutajie hapa kabisa referee wa mchezo wa Jumamosi atakuwa ni nani, ili kila mtu amjue.
Unajua mimi afadhali nimeleta hili jambo wazi watu wakaelewa kwamba kumbe ilikuwa issue ni refa. Umeelewa bwana? Kwa sababu marefa wote ulikuwa unapanga wewe na uniambie refa ni nani. Umeelewa bwana? Misimu miwili iliyopita na ukanifunga. Sasa hivi nakuletea refa wangu mimi.
Nani?
Kama kutakuwa na offside, VAR si ipo jamani? Azam au Goal Technology hakuna Azam. Tutaangalia Azam wote tutarudisha, tutaangalia vitu gani kama ni kweli ama nini. Haki itakuwepo this time. Kwa hivyo referee atakuwepo, kina Nadimu watakuwa na wenzake. Tayari tumeshashughulikia hiyo swala. Kwa hivyo ningependa watu waweze kuja kwa wingi, kuja
Au mchukue Shomari Lawi.
usituvuruge. Somali ni nani?
Si ule golikona wale kwenye ligi. Kina Ujugu.
Kwa hiyo jamani, ningependa watu wengi waweze kuhudhuria kwa sababu ni mchezo wa burudani, na ukiangalia ni siku ya sikukuu 8/8. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani, unaweza ukaje ukaenjoy na wenzako. Usalama upo, na Mheshimiwa Rais amewaomba sana Watanzania tuweze kudumisha amani kwa sababu yeye anaweza yeye amefanya mengi sana. Tumebakia tu ni sisi tu. Umeelewa bwana? La pili, nilimuomba aweze kusaidia kitu. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna surprise nyingi sana. Je, mkashangaa Mheshimiwa Rais akaja kwa sababu yeye ni mpenzi wa burudani na anatukubali sisi wote. Umeelewa bwana? Anatukubali mimi na Bwana Samatta. Umeelewa bwana? Anakupongeza sana kwa kazi yako nzuri. Wakati tumekuwa na Dodoma kipindi kile tulikuwa tujazungumza sana, lakini anakupongeza sana kwa kazi nzuri. Kwa hivyo tunasubiria surprise kutoka kwake, chochote kinaweza katokea hiyo siku ya siku. Na vile vile tulipanga kuwapa burudani watu sasa hivi, burudani ya yep, lakini sio mimi, namaanisha mziki. Lakini sasa kwa sababu tunaangalia ratiba itakuwa imebana bana vipi na nini, tulikuwa tumepanga, zote zilikuwa ni plani za mwaka huu, kufanya na mziki, kufanya vitu vingi, boxing, kufanya vitu vingi sana. Tufanye ni siku ya sikukuu, siku ya event, ifuate event iwe sikukuu, lakini kwa sababu ya corona ili crash vitu vyote hivi. Ila this time hatutokuwa nalo hilo, lakini tulikuwa tumepanga tufanye burudani. Mtusamehe sana.
Mimi naamini mnanisikia hapo, si ndio? Maana nimevaa hii kama Haji alivyosema. Kwanza niwatake radhi kwa kuvaa, kwa sababu nisingeivaa hapa Tanzania, lakini mabosi wanaangalia hivi vitu na kule kwa wenzetu bwana, sheria zao ziko zinafuatwa sana, inabidi uzifuate.
Kwa hiyo wakiona kama hivi katika mikusanyiko ya watu na mimi sijachukua hata hatua moja ya kujilinda, maana yake najitia katika question mark. Nikirudi kule nionekane kama vile sio mtu ambaye nafuata sheria zao. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Tukirudi kwenye event, cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama Ali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta. Mimi nafikiri nimemaliza hapo, sina cha kuongeza kwa sababu Ali kaongea masaa mawili, Manara kaongea masaa 4, ili nisiwachoshe na nisichukue muda wenu mwingi, najua mna majukumu mengine ya kufanya. Mimi acha nimalize hapo, nimeongea kwa sekunde hizo 16.
Mwamnyeto yupo.
Mungu awabariki katika majukumu yenu, kwa sababu ndio hivyo.
Mwamnyeto yupo.
Morrison yupo.
Asinifokee kabisa, yani kabisa.
Mwamnyeto.
Ninamchapa hata afanye kitu gani, afanye nini.
Unamjua Mwamnyeto?
Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa, akajitapa sana,
Kocha mzungu yuko wapi kocha wako?
Edu. Edu anakuwepo, unajua kocha.
anaenda kusema refa.
Hey.